Licha ya ahadi za serikali ya sasa kuwa itapunguza gharama ya maisha wakati wa kampeni za uchaguzi, miezi kadhaa sasa hali inaonekana kuwa tofauti. Hii leo baadhi ya maduka yameongeza bei ya sukari. Kilo moja sasa inauzwa kati ya shilingi 210 na shilingi 220.
Tuna upungufu wa sukari, hasa 1 kg hatuna kabisa, kwa line for almost 3 days.
Baadhi ya kampuni za uzalishaji sukari zilitangaza kuongeza bei wanayonunua nayo miwa kutoka kwa wakulima kutokana na ongezeko la gharama ya pembejeo mwishoni mwa mwezi Machi. Hata hivyo, runinga ya K24 imeweza kubaini kuwa kuna upungufu wa miwa kwa sasa na bei ya sukari inahofiwa itaongezeka zaidi, ikizingatiwa kuwa mamlaka ya kawi nchini EPRA ilitangaza ongezeko la bei ya mafuta siku ya Ijumaa.
Sisi wenyewe sukari tunasiaga hapo Kenya na Butali, hatutoe nje. Mbona sukari yetu sisi wenyewe tununue shilingi 200 kilo moja, na sisi wenyewe ndio tunapanda miwa kila kitu.
Bei ya mafuta ya petroli iliongezwa kwa shilingi 3.4 hadi shilingi 192.7 kwa kila lita. Mafuta ya dizeli nayo yakaongezwa kwa shilingi 6.4 hadi shilingi 168.4, nayo mafuta ya taa yaliongezwa kwa shilingi 15.2 hadi shilingi 161 kwa lita.
Tuache mambo mingi ya kusema tu ashukishe unga, ashukishe nini, ashukishe nini. Yeye ashukishe tu mafuta peke yake. Mafuta ndio, kwa sababu mafuta ndio ina control kila kitu.
Haya yakijiri, gharama ya maisha kwa Mkenya wa kawaida inatarajiwa kuongezeka zaidi iwapo mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 yatapitishwa kama yalivyo. Mswada huo unapendekeza ushuru wa ongezeko la thamani, yani VAT, kwa bidhaa za petroli kuongezwa kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Hii ina maana kuwa iwapo gharama ya bidhaa hizi ulimwenguni haitakuwa imeongezeka, bei ya petroli itaongezeka hadi shilingi 196.2 kwa lita, nayo mafuta ya dizeli yakikadiriwa kuongezeka hadi shilingi 180.88. Hata hivyo, huenda bei hii ikaongezeka na kupita shilingi 200 kwa lita moja ya petroli na dizeli vilevile. Hili litakapotukia, inamaanisha kuwa bei za bidhaa muhimu ambazo huathiriwa na bei ya mafuta itaongezeka vilevile na kumuongeza Mkenya mzigo wa gharama ya maisha.
Tunashangaa president wetu tulikuja kwa kabisa. Ukasema itakuwa ni bottom up, unaanzia chini ukipandisha juu. Sasa umeanzia chini kutuumiza, sijui unatuelekeza wapi?
Kwa hakika hatuoni uwazo lake, sababu amefanya mwananchi wa chini anaumia sana.
Na yeye alisema wakati ateka Biblia tu chini, akimalizana naye akijengwa sword, mafuta inashuka, unga inashuka. Gachagua naye anasema mafuta unga ni shilingi 170. Iko wapi ya shilingi 170?
Saa hii hata kupata hiyo school fees ni ngumu, watu wamesukumwa, government ndio hao hata watu wa county hawalipwi.
Mimi mtoto wangu wa form 3 ameshindwa kwenda shuleni, hata wa darasa la 8 ameshindwa kwenda, hata wa nursery. Sina vile nitafanya, rais utuokolee.
David Kagina, K24, Nairobi.